Imeishukuru serikali kwa kupunguza riba ya mikopo kwenye taasisi za fedha, na hivyo kupitia punguzo hilo wafanyabiashara wataweza kufaidika kwa kukopa kiwango cha juu cha fedha na kukuza biashara zao. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, katibu mkuu wa Jumuiya ya Wafanyabiashara nchini Abdalla Mwinyi ametoa wito kwa wafanyabiashara wenye mikopo ya awali kwenda kukaa na taasisi za fedha ili kujadiliana namna ya kulipa mikopo yao.
Serikali kupitia Benki Kuu imetoa maelekezo kwa mabenki kwamba yawasikilize wafanyabiashara kulingana na kesi yake. Kwa wito wetu kwa wafanyabiashara, kwa sababu Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania jukumu lake kubwa ni kuhakikisha inalinda mitaji ya wafanyabiashara. Kwa hiyo tunayo taasisi ya kisheria na wote tunajua ambayo inafanya kazi na Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania. Kwa hiyo wafanyabiashara wote walio ndani ya Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania kwenye maeneo yao waende kwenye ofisi zao za Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania ili wakapate ushauri wa kisheria namna gani ya kwenda kuzungumza na mabenki kulingana na tatizo walilonalo. Kwa hiyo hii itasaidia kuandikiwa barua kwenye mabenki kwa kile ambacho wewe utaona kinakufaa kwa wakati huu, aidha kulipa nusu ya mkopo ya rejesho ama kuomba chochote kile ambacho, lakini wanasheria ndio wao watakuwa wanatoa mwongozo huo nini kifanyike ili kuepusha madhara kwa pande zote mbili.
Tuwezesha tukope kwa kiwango kile ambacho tulikuwa tunahitaji na kurudisha, yani imepunguza maumivu kwa kiasi fulani, kwa sababu tunaweza kukopa, let's say kama tulikuwa tunakopa milioni 10, at least tunaweza kufika hata milioni 50 na riba yake tutalipa vizuri na kwa uhakika, tofauti na mwanzo ilikuwa inatuumiza, inatubana.
Maana hata access pia ya kukopa biashara, si unajua sasa hivi mzunguko wa biashara kidogo umekuwa slow, lakini angalau mtu anaweza akafikiria hata kwenda kukopa, ila itakuwa ina manufaa kwa kiasi fulani.
Kupata ufafanuzi zaidi, tumemtafuta mchambuzi wa masuala ya kiuchumi ambaye pia ni mkurugenzi mkaazi wa Baraza la Biashara la Afrika Mashariki, Bwana Rafael Maganga. Amesema kuwa hatua zilizochukuliwa na serikali zitaleta ahueni katika biashara zilizoanza kuzorora.
Tukiangalia kwa asilimia 5 sasa hivi inachukua kwa asilimia ndogo. Tunatarajia benki za kibiashara kwanza kushusha riba zao ambazo zitakopesha wafanyakazi na pia zitakopesha makampuni ya kibiashara au mtu yeyote ambaye anafanya biashara ambaye ana vigezo vyote vya kupata hiyo mikopo. Kwa hiyo hapo tunaona wafanyakazi watapata kwa riba ndogo, kampuni zitapata kwa riba ndogo ambazo zinaweza kuendeleza biashara zao. Tumeona hii miezi miwili mitatu iliyopita makampuni mengi yamesuasua kwenye fedha, hajapata masoko na pia ulipaji wa hii mikopo imekuwa ya juu sana. Kwa hiyo hiyo kutokea ni kwamba sasa hivi wanaweza wakalipa mikopo kwa unafuu zaidi na pia wenyewe wanaweza wakapata hela ambazo wanaweza wakaendesha biashara zao bila kuwa na changamoto kubwa za kibiashara.